Afande, uko sawa sawa?
Niko fresh Kama kawaida uhakika.
Uko vizuri? Afande.
Na Mimi wananiita Fisto maarufu, wananiita Fiston Mayele kwa jina la Uchebe.
Wanakuita nani? Uchebe. Mbona hatuoni bleach sasa?
Bleach maana kidogo kwangu kutokana na masuala ya kiibada imenipa mtihani kidogo, lakini naona nimevyowakilisha kwa njia nyingine namna moja kama mlivyoiona. Naamini hapa imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Naam.
Leo mambo yatakuwa mazuri.
Wow, uhakika yani leo piga mwaji chini lazima tutoboe, sababu hii ndio game ambayo ndio muhimu kwa upande wetu sisi. Ile ya mwisho nikikaza pale nikitoa sare mimi ngoma naelekea nani. Kwa hiyo kwa leo piga ua garagaza, lazima Belouizdad afe.
Lazima afe.
Lazima afe na uhakika nina bishara njema. Mimi na uhakika na bishara njema. Yani lazima nimuue kwa vyovyote vile.
Kuja na mashabiki wake huyo.
Yani hata aje na nani. Mimi nimemuua Kabwafikana nyumbani kwake. Timu ngapi nimeziumiza na mpaka kanaona natoka toka wanarusha mipira nje, wanapoteza muda kwa kutoa advantage jinsi wale maji walivyofika shingoni. Sasa nitashindwa leo kwa nani kwa umiza wa jamaa. Yale halali si nimempiga hapa, ukumbuke kana Valence kana Vana kule nimeenda kutaka naye suluhu. Sasa sembuse ni huyo. Mimi mtoto tu sasa huyu na yale halali nani bora? Huyu na yale halali nani bora? Nani bora katika sasa mbona nimemuumiza sembuse huyu?
Mpira unadunda?
Ndio unadunda, lakini mimi nimejizatiti kwa leo. Na uhakika 100% yani. Yaani mambo matokeo mengine yatakayotokea ni bahati mbaya, lakini ushindi kwangu ni uhakika. Naam.
Hivi unadhani leo ushindi unaonekana kwa asilimia ngapi na ni goli ngapi?
Ni ushindi wa asilimia kama 98 tuseme. Ya mbili, yani na goli ni mbili.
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 Bwana.
Mbili bila.
Hivi kumfunga tatu kama alivyokufunga yeye haiwezekani?
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana asilimia kubwa, inawezekana na proportion na mchezo tutavyo jinsi gani kocha Gamondi atavyoingia nayo. Naamini tukiwaua, yani kwamba advantage inatakiwa tuwaue kipindi cha kwanza kwanza, hata tukienda mapumziko basi at least tu hata na goli mbili ama moja. Mbili ama moja. Tukifanya hivyo basi mimi na hakika hata hizo tatu tunarudishia tatu.
Watu wanasema Yanga si kama ataweza kujaza uwanja, watu wanasema hamwezi.
Tunajaza, mimi na hakika najaza. Najaa, wewe subiri bado mimi.
Benjamin Mkapa naona kama inajaa.
Hapana, unajaa uwanja. Uwanja unajaa na mechi saa moja. Saa moja. Uwanja unajaa. Uhakika.
Unawaambia nini wananchi ambao bado mpaka hivi sasa
wajitokeze wawai ili tuje kuipa hamasa timu yetu na kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri na kuendelea kusonga mbele. Na wapa hamasa wajitokeze kwa wingi.
Wapi? Hii imetokea wapi?
Hii ngoma hii imetoka Mbagala sehemu moja Kongowe. Mbagala Kongowe.
Bwana. Jana umemwona mtani wako lakini.
Mtani wangu nimemwona na katoa sare, nimeiona. Kwa mimi najizatiti. Kwa mimi kama nilivyokuambia, mimi advantage yangu sitaki sare. Mimi ni ushindi wa goli nani, yani kwamba ni mbili, mbili bila tatu. Na pointi tatu muhimu sababu mechi ya hii ambayo ndio leo mimi ndio inanipa uhakika wa kufuzu ama la. Nikipoteza leo basi hiyo mechi ya mwisho mimi naenda kama ni kwa ratiba tu, uhakika na kwa sina nao. Lakini kwa leo nitaposhinda najipa matumaini kule wa nani wa jamaa, naweza nikakazana nao nikatokana hata sare nikaambulia pointi moja, na uwezekano huo kupata sare kwake au ama hata kumpe. Kwanza ninapokuwa naamini ujue ukae ukijua na mtu unapocheza ugenini nyumbani kwake, basi wewe ndio nani unakuwa advantage kubwa kufanya mashambulizi sababu unakuwa huna cha kupoteza. Kwa hiyo mimi nakwambia na uhakika. Kwa mechi ya leo kwanza. Kiukweli nawapongeza kimtindo umebadilika tofauti na mchezo ambao mbili tatu zilizopita wamecheza vizuri, ndio maana wameweza pia kupata advantage ya kufanya kutoa sare. Ila kama ungetoka mchezo kama mchezo waliocheza nyuma hapa siku mbili tatu hizi, mambo na mimi angeenda tofauti, lakini wameonyesha hali fulani tofauti ambayo sio. Kwa hiyo ina maana kwa nini nawapa pongezi. Nawapa pongezi kwa nini? Kwa kupata sare. Sababu hii namwombea dua.
Leo akiingia kambani. Kumaliza, natamani kuona nani leo akiingia kambani.
Pacome Zouzoua huyo. Zouzoua ili aweze kusherehesha na nani yake siku yake. Mwingine Aziz Ki. Kuna tatu ambaye nampa yule wa kupiga simu. Mudathir haya. Naam. Pamoja. Poa poa.